Karibu tena mpenzi msikilizaji wa Bahari ya Simulizi. Ni wasaa mwingine tena, Mtoto wa Waziri sehemu ya 10. Mwandishi na mtunzi wa simulizi hii ni Kasim Safi. Katika maiki ni Abu the Golden Voice. Ongozana nami msomaji wako, na hii ni sehemu ya mwisho ya The Final. Tunaanzia tulipoishia sehemu ya 9. Chaya aliupata ugonjwa wa moyo kwani alimpenda sana David. Hali hiyo ilipelekea Chaya kupoteza fahamu na alipoamka alijikuta yupo hospitalini. Madaktari walimweleza kuwa anapaswa kupumzika kwani dalili zinaonesha amekaribia kujifungua mtoto. David na Serapia waliyafurahia maisha ya ndoa. Mtoto naye alifanyika kiungo kati ya David na Serapia. Upande wa Chaya hali haikuwa sawa. Wivu ulimsumbua sana na hakupendezwa na uamuzi wa David kufunga ndoa na mwanamke mwingine, kwani hapo awali waliyapanga mengi na walipanga kuoana. Wakati ule alimuona David ni msaliti, kwani amekiuka kile walichokubaliana na kwenda kumuoa mwanamke mwingine. Iligeuka vita baina ya watu hao wawili, yani Serapia na Chaya. David alijitahidi sana kumsihi Chaya atulie, lakini Chaya alidhamiria ubaya juu ya Serapia. Chaya aliahidi kumtenda Serapia sawa sawa na alivyomtenda Dativa. David aliogopa sana, kwani alielewa kile alichokuwa anakimaanisha Chaya wakati ule. Vile vile alijua ya kwamba Chaya hatanii, kwani akiamua jambo kutulia kwake ni hadi alitimize jambo hilo. Umakini uliongezeka juu ya Serapia, kwani Serapia aligeuka kuwa wanted wa muda wote. David alipambana kuwapatanisha Chaya na Serapia, lakini ni kama alikuwa akiukoleza moto ili uendelee kuwaka. David aliwapenda wote, kwani wote walimpatia watoto wazuri ambao David alionyesha kuwapenda. Jaden alikuwa ni mtoto wa kiume ambaye alizaliwa na Serapia, lakini pia Melissa ambaye ni mtoto wa kike, yeye alizaliwa na Chaya, huku wote wawili baba yao akiwa ni David. Siku moja David alipokea ujumbe ambao ulitumwa na private number. Ujumbe ule haukuwa wa kawaida, kwani ulimshitua sana David. Ujumbe ule ulikuwa ukimtaka David aachilie mbali kesi ya mtu mmoja ambaye alifanya mauaji ya askari wapatao 8 usiku ambao alinaswa akisafirisha madawa ya kulevya. David aliujibu ujumbe ule kuwa, nawezaje kupindisha sheria ikiwa kesi ya mtu huyo iko wazi kwa kila mtu na hatima yake ni kunyongwa? Sasa iweje aachiliwe huru? David alipokea ujumbe wa pili kutoka kwa namba ile. Muda ule alionekana kuwa na wasiwasi mkubwa sana, kwani mtu yule aliyekuwa akimtumia jumbe zile alimweleza kuwa hiyo ni amri na wote waliomtangulia kukalia kiti hicho cha ujaji walifuata amri hiyo, hivyo anapaswa kupindisha sheria ili mtu wao asifikishwe gerezani. David aliyakosa majibu ya wazi, kwani aliambiwa ikiwa atathubutu kwenda kinyume, basi familia yake itakuwa rehani kupotezwa. Ujasiri na uthubutu aliokuwa nao David uliwashangaza sana walio wengi. David hakutaka kusikiliza vitisho, kwani mwisho wa siku alipitisha hukumu ya kunyongwa kwa mtu yule ambaye alihusika na vifo vya askari 8. David alianza kuandamwa kila kukicha, lakini roho ya mtu mweusi huwa haikomi kuyatenda yale ambayo ni hakika na kweli. David aliendelea kusimamia vyema sheria, hususan watuhumiwa waliofikishwa mahakamani kwa kesi za madawa na biashara za watu, yaani wauzaji wa viungo vya watu na kadhalika. Viongozi baadhi walimsihi sana David ajaribu kufuata amri anazopewa na watu wanaoendesha biashara hizo haramu. Viongozi hao walimpatia mkasa mzito ambao uliwahi kumkumba mmoja kati ya majaji wakuu waliowahi kutokea. Jaji huyo naye alikuwa na misimamo mikali kama David, lakini mwisho wa siku aliuawa yeye na familia yake, yaani aliuawa kifo kikatili mno. Pamoja na yote, lakini David hakuteteleka hata kidogo. Kila mara aliwajibu wote waliokuwa wakimshauri kuwa mizimu ya Oyono i pamoja naye na daima itamlinda na kumwongoza njia. Mwana kulitafuta mwana kulipata, wahenga wanasema. Yale aliyokuwa akielezwa David yalianza kumtokea. Siku moja alipigiwa simu na mkuu wa jeshi la kuzuia magendo. Mkuu yule alimweleza David kuwa anapaswa kufutilia mbali kesi za watu ambao tayari washahukumiwa na wale ambao bado hawajatolewa hukumu. David alistajabishwa sana na kauli za mkuu yule. Alijaribu kuhoji kwa nini iwe hivyo wakati sheria ishachukua mkondo wake, na iweje atoe kauli hiyo ikiwa anajua yeye ni mmoja kati ya watu wanaokemea vitendo haramu katika taifa la Uingereza. Mkuu yule mwisho alimwambia ikiwa bado anahitaji nafasi hiyo, basi ahakikishe anayatimiza hayo anayoelezwa, kwani ni amri na sio ombi. David hakutaka kuelewa wala kuogopa vitisho alivyokuwa akipewa. Siku moja David akiwa ametokea kazini, nyumbani hakumkuta mke wake na mtoto wake. David alishindwa kuelewa ni wapi atakuwa ameelekea Serapia. Mwisho alipokea simu na simu ile ilimpatia maelekezo ya kufungua laptop yake. Watu wale walimtumia video iliyokuwa ikimuonesha Serapia na mtoto wake Jaden. Video ile iliambatana na sauti iliyokuwa ikisema kuwa kesho majira ya saa 5 asubuhi kuna watuhumiwa watatu watafikishwa mahakamani ili wasomewe hukumu. Watuhumiwa hao wana kesi ya kushikwa na madawa ya kulevya, hivyo wewe kama jaji unapaswa kuiahirisha kesi hiyo na ufanye mazingira ya kuturahisisha sisi kuwatorosha watu wetu. Endapo utaenda kinyume na maelekezo hayo, basi familia yako itakuwa hatarini na wewe utafuatia. David aliukosa mwelekeo, kwani alianza kuuona ugumu wa kazi yake. Kwa nini yanatokea yote hayo? Na kwa nini viongozi karibia wote wakubwa wanaonekana kuwa nyuma ya jambo hili la kutaka sheria ipindishwe? Maswali mengi yalionekana kukosa majibu upande wa David. Familia yake anaipenda, hivyo hakuwa tayari kuiacha iteketee. Kwa mara ya kwanza, David alionyesha kuipinga sheria. David aliamua kutenda vile watu wale walitaka. Siku moja David aliamua kumweleza Mr. Johnson Park juu ya mambo yote yale, lakini Mr. Johnson Park hakuonesha dalili yoyote ya kushughulikia swala lile. Zaidi alimweleza, kuna mambo wakati mwingine unatakiwa kuyapeleka kinyume ili kuilinda kesho yako. Kauli hiyo ilimtesa sana David kuijua maana aliyokuwa akimaanisha Mr. Johnson Park. David alibakia njia panda, kwani kila aliyekuwa akimwendea na kumtaka ushauri hakuna alichosaidiwa. Wachache waliokuwa upande wake walimgeuka, huku wengine wakiuawa vifo vya kikatili. Kundi ambalo lililokuwa likimsumbua David ni kundi kubwa ambalo lilijihusisha na biashara zote za haramu. Lakini pia kundi hilo lilikuwa likiongozwa na kiongozi mkubwa katika serikali ya Uingereza.
Majaji wengi na maaskari wengi waliokuwa wakipinga maagizo ya kundi hilo basi waliuawa vifo vya kikatili sana. Ilikuwa kama desturi kushikwa na kuachiliwa kwa wafuasi wa kundi hilo. Viongozi wachache waliokuwa wakiujua mchezo walijaribu kupambana ili walizime kundi hilo, lakini ilishindikana, kwani kundi hilo lilikuwa na wigo mpana na mzito. David alijikuta akiupata mtihani mzito. Raia wanaitaka haki, lakini viongozi wanataka haki itolewe kinyume. Lakini pia familia ilianza kumchanganya, kwani Chaya na Serapia walikuwa kama kondoo wasiopatana, na kila walipokutana basi kiliwaka vibaya mno. Chaya alikuwa na lengo la kumwondoa uhai Serapia, ndo maana alimtafuta kila kulipokucha. David alijaribu kuwapatanisha, lakini ilishindikana. Miezi mitano baadaye, Chaya alitingwa na wingu ambalo lililenga kumuumbua ubaya wake. Ndugu zake na Dativa walianza kumletea mazonge huku akimtaka atoe maelezo ni wapi Dativa alipo. Chaya alijaribu kuwakwepa huku akidai hakuwa akiishi na Dativa, lakini ndugu wale walidai wanazo taarifa zote ambazo zinadhihirisha kuwa yeye alikuwa akiishi na Dativa. Mwisho Chaya aliwaeleza kuwa Dativa alienda Paris na mchumba wake kutokea California, hivyo hawajawahi tena kuwasiliana na ni muda mrefu. Kaka yake na Dativa alionekana mkali sana, kwani hakutaka kumwelewa kabisa Chaya. Chaya alipatwa na wasiwasi mkubwa, na hii ni baada ya kaka yake Dativa kumweleza kuwa GPS inaonyesha simu ya Dativa kwa mara ya mwisho ilikuwa humu, na tangu hapo haikuonekana eneo lolote zaidi ya ndani kwake. Chaya aliwaza cha kufanya ili atatue tabu hiyo. Siku moja alimweleza kaka yake Dativa kuwa aje kwake ili ampatie location ya kule Dativa alipo. Kaka yake na Dativa alikubaliana na Chaya. Lengo la Chaya halikuwa zuri, kwani alimtwanga risasi ya kichwa kaka yake Dativa. Baada ya kumtwanga risasi, alitafuta mfuko ili akamtupe kaka yule. Wakati ambao Chaya alikuwa akihangaika kufungasha mwili ule, mlangoni kulibishwa hodi. Chaya aliyatoa macho huku mapigo yakimwenda mbio mithili ya skudu makudubela. Wakati ule alijua tayari kaumbuka, kwani ilikuwa ngumu kutoa mwili ule pale sebleni na pia damu zilikuwa nyingi pale chini. Chaya aliamua kuandaa pisto yake ili kama mtu yule akiingia basi na yeye amtwange risasi. Wakati ule aliyekuwa akibisha hodi alikuwa ni David. Chaya alishtuka sana baada ya kumwona David. Lile dhumuni lake la kumshuti aliyekuwa akibisha hodi lilishindikana, kwani Chaya aliishiwa nguvu. David aliupata mkanganyiko baada ya kushuhudia damu nyingi na mwili wa kaka yule. David alimuuliza, kwa nini umeua tena? Chaya naye aliyakosa majibu, kwani aibu ilimjaa. Mwisho David alimwambia kuwa sio muda ataachana naye na hawezi kuwa na mahusiano na mwanamke muuaji, lakini pia ni future gani anamtengenezea Melissa mwanaye? Chaya alimweleza kuwa huyo aliyepo chini ni kaka yake Dativa, amemuua ili apoteze ushahidi, kwani kaka huyo alikuwa tayari na vithibitisho vya kumwaminisha kuwa Dativa kauawa na yeye. David akiwa bado anatafakari tukio lile, alipokea ujumbe kwenye simu yake. Ujumbe ule ulikuwa ukimjuza kuwa Malkia kaagiza wapelelezi maalum juu ya matukio ya kikatili na biashara za haramu. Ujumbe ule ulikuwa mzuri kwa upande wa David, Kwani alijua Malikia akasikia kilio chake juu ya uhalifu unaoendelea. Operation ilianza na hakika walinaswa wengi, na wengi wao walikuwa viongozi wakubwa. David alianza kutafakari juu ya viongozi hao huku akikumbuka jinsi walivyokuwa wakimshauri ili apindishe sheria. Aliwaza na kusema, kumbe viongozi hawa walinisihi nipindishe sheria ili wao iwe rahisi kwao kuendeleza biashara zao haramu. Lakini tukio ambalo lilimshangaza sana ni tukio la Mr. Johnson Park kuhusishwa kuwa mmoja wa wamiliki wa makundi yote yaliyokuwa akijihusisha na biashara haramu na mauaji ya baadhi ya viongozi. David alihisi kuchanganyikiwa, kwani alishindwa kuamini kama anayetuhumiwa ni Mr. Johnson Park mwenyewe au kuna mwingine. David anaupata mtihani mzito ambao kwake ni zaidi ya maumivu ya kuukata mguu pasipo kutiliwa ganzi. Hazikupita hata siku tatu, alipokea faili jipya la kesi ambalo lilimhusisha Chaya juu ya mauaji ya watu wawili aliyoyafanya katika nyakati tofauti tofauti. Hali ile ilipelekea David kupeleka ombi kwa gavana mkuu ili ajiuzuru jaji mkuu. Lengo la David ilikuwa ni kukwepa kusimamia hukumu kwa watu wake muhimu. David hakutaka kutoa hukumu kwa Mr. Johnson Park ambaye alimuozesha bintiye, lakini hakutaka kuhusika na hukumu iliyokuwa ikimkabili Chaya mzazi mwenza. Lakini juhudi zote alizozifanya David zote ziligonga besela, kwani hakupatiwa kibali hicho. Labda angelijaribu wakati mwingine baada ya hukumu hizo. Kibali kilichotoka kwa Malikia kilisisitiza hukumu ya kunyongwa kwa watuhumiwa wote. Hakika fumbo alilopewa David kulifumbua ilikuwa ni kazi nzito ya kuunganisha mbingu na ardhi. Mama yake Serapia na Serapia mwenyewe walimsihi David asitoe hukumu ya kifo kwa Mr. Johnson Park. Hali kadhalika Chaya alimsisitiza David walau amsaidie katika hili ili mwanaye Melissa asibakie mpweke. Siku ya kutoa hukumu ilifika. Hakika ilikuwa majonzi. David hakuwa na namna yoyote ya kubadilisha agizo la Malikia, lakini pia kiapo alichokiapa pindi anaapishwa kuwa jaji mkuu kilimfanya akose huruma. Mr. Johnson Park alihukumiwa kunyongwa hadi kufa huku akivuliwa cheo chake cha uwaziri. Kifo cha Chaya kilimuumiza sana David, kwani alimwonea huruma binti yake aitwaye Melissa. Baada ya hukumu zote hizo kupita, David ni kama aliupata msongo wa mawazo. Aliamua kujiuzuru ujaji mkuu na kurudi kwao Nigeria. David aliongozana na mwanaye Melissa pamoja na Jaden. Serapia hakuwa tayari kuongozana na David kwani alimchukia vibaya mno, lakini pia hakuwa tayari kumruhusu David aondoke na Jaden. Ni vile tu sheria ilimbana. Mpaka hapo sina la ziada, mpenzi msikilizaji. Nitoe shukrani zangu za dhati kwako wewe ambaye umekuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Karibu tena katika ukurasa mwingine. Simulizi inayofuata ni Secretary Chapter 1. Usikose. Na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel YouTube yetu, nikusihi uguse neno subscribe hapo chini ya video yako, utakuwa umetisha kinoma noma. Mwandishi na mtunzi wa simulizi hii ni Kasim Safi, na mimi ni Abu Tafawa, The Golden Voice. Bye bye.